Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Barabara ikawa ukombozi kwa watu.
Furaha imetawala kwa wakazi wa kata ya Keri wilayani Arumeru mkoani Arusha baada ya mwananchi anayejulikana kwa jina la Eric Pallangyo kutumia shilingi milioni 10 kujenga kipande cha barabara chenye urefu wa mita 70, ambapo mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Joshua Nassari pamoja na viongozi wengine mbalimbali wameshiriki kwenye uzinduzi huo. Kijana huyo akizungumza na waandishi wa habari ameeleza kwamba sababu iliyompelekea yeye kujenga barabara hiyo ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wananchi wamekuwa wakikumbana nazo, jambo ambalo limemfanya aamue kujenga barabara hiyo ambayo inahudumia watu wengi wanayoitumia.
Naitwa Eric Obed Pallangyo, ni coordinator wa Duluti Green Foundation. Nafikiri siku ya leo imekuwa ni siku ya uzinduzi wa barabara ambao tulishirikiana na Duluti Green Foundation kutengeneza katika jamii yetu ya Patandi.
Kwa nini mliamua kutengeneza hii barabara?
Hii barabara naweza nikasema ni barabara ya karne na karne. Nafikiri ni kabla ya uhuru hata wa Tanzania kupatikana. Barabara hii imekuwa na changamoto nyingi kama tulivyosikia viongozi wetu wenyewe wamekiri, na nimezaliwa na sasa na takriban ya miaka 41 tangu nizaliwe, na barabara hii imekuwa ina vituko vingi, kwanza kwa kuanguka kwa magari, kwa jamii za kutokupata huduma za kijamii kama magari yanakuja kuchukua taka, ilikuwa ni changamoto kufika kwenye mawasiliano ya upande wa chini. Na pia kuna siku niliwiwa na niliumia, nilikuta mama anaelekea kujifungua hospitali na akashindwa kupanda kwenye huo mlima, na mwisho wa siku safari yake ikawa ndo hapo hapo akajifungulia, na tulitumia jitihada nyingi za kumsaidia na kumfikisha hospitali. Baada ya kumfikisha hospitali, dokta alitoa mawaidha kuwa angechelewa kidogo, baada ya dakika kadhaa mtoto basi angeweza kupoteza maisha kutokana na lile baridi, sijui wanasema ina madhara. Kwa hiyo mimi ni kitu kiliniumiza sana. Kiasi nilichotumia kwa mahesabu ya niliyoyaangalia ni kama milioni 10 na pointi, ingawa sikuyawekea maanani kwa sababu niliogopa nikiweka mahesabu mezani yangenishtua na kushindwa kuendelea.
Pia tunatoa shukrani kwa viongozi wetu kwa kutoa baraka zao zote na kusimamia kuhakikisha kazi hii inafanyika kwa amani na ufanisi mkubwa. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua na kuthamini kwa namna pekee ahadi iliyotolewa na Mazengo Furnitures Limited ya kutoa mapipa ya taka ama dustbins kwa ajili ya kuweka katika barabara hii utakayoizindua leo. Msaada huu ni nguzo muhimu itakayotusaidia kutunza usafi wa mazingira, kudumisha afya za wananchi na kuweka eneo letu safi na lenye kuvutia wakati wote. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hatua hii kubwa tuliopiga, bado tunakabiliwa na baadhi ya mahitaji ya haraka ili kulinda uwekezaji huu na kulinda mazingira yetu. Barabara hii inahitaji ujenzi wa mitaro ya maji. Tunaomba msaada wa ushirikiano wako katika kuweka mitaro kando ya barabara hii.
Mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Joshua Nassari, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa barabara hiyo, ametoa mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa barabara hiyo.
Lakini kwa sababu basi kazi hii imefanywa na kiongozi, uwezo ukaenda mahali mure manyi kama enda ndo lazima nasaidia bana ukindo ndio kirose he, kwa sababu hii kazi imefanywa kazi nzuri, na mimi nimemwambia diwani hapo, nikamwambia na kwa sababu naendelea bado mimi niko kwenye mfuko wa jimbo mzee, nitaanza na mifuko 100 ya sementi hapa kwako kabisa. Kwa hiyo unajua wakati gani wa kuichukua na pa kuichukua, ili mjue namna gani mnaendelea kuungana mkono huku. Lakini madiwani wengine mlioko hapa, Alex kule kwako unajua tulihangaika na mpaka na sehemu na kidaraja na wenzako wa Ngwarisambu kule. Tujifunze hii kitu, na tukijifunza namna hii tuko tayari tuweke nguvu huko, mradi tushirikishe jamii na jamii, kwa sababu jamii ikifanya gharama inakuwa chini, inakuwa ndogo. Hii kitu ungempa mkandarasi ukamwambia fanya hapa leo hii, tungeletewa kule halmashauri mzee, na tena wataalamu kabisa, maengineer, waengineer wenzako bwana waheshimiwa unaelewa eh? Hiyo bei tungeletewa hapa au kule halmashauri tungeletewa milioni 120, 100 ngapi? Sasa hapa tunaambiwa milioni 10 na kazi imefanyaje?
Tena ya kiwango kabisa. Na mimi nilikuwa namuomba Eric, nikamwambia mnitumie video nione mmefanyaje. Nikaona chini kuna layout ya maana, chini mawe nini nini. Kwa hiyo formwork imefanya formwork ya maana kabisa kabisa kabisa. Lakini kwa gharama ndogo ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo nikamwambia madiwani wangu tuje hapa tujifunze. Sasa kwa sababu wengi kwanza mko ni rika langu na nini, mimi kweli sina kikubwa cha kuwapa. Lakini sababu nimeguswa sana mheshimiwa diwani, natamani sijui ni lini watoke waende pale nyama choma mahali wafanyaje wajiachie. I don't know, yani sijui tunafanyaje hapa. Si ndivyo? Exactly, wakiona wenye vitu wao vitongoji. Kwa mama, wakati natoka hapa kabla sijaondoka, nitakuwa nishakurushia kwenye simu hapa hapa, maana siku hizi vitu ni live, ni hapo hapo live bila chenga, au sivyo? Nitakurushia shilingi 300,000 ili ukale nyama choma na wao vijana wako hapa pamoja na mwenyekiti. Ukiongoza wewe pamoja na bubu anayeongea, au sivyo? Baada ya kusema asanteni sana, Mungu awabariki mno, na nimefurahishwa pia kukutana na junior guide Bwana Daniel, come here my brother, njoo. Nimemuuliza maswali mengi pale. Nikaja nikagundua kwamba tukiendelea namna hii, watu wakijifunza hivi, huku Meru baadaye tutatoa viongozi wengi sana, hatujui tu. Kwa sababu leadership jamani, uongozi ni kuonyesha njia, au sivyo? Hivi hamuoni kwamba ni mentorship, kwamba tunaingiza kitu cha maana kwa watoto waanze kuona kwamba ndio tunapaswa kushiriki shughuli za jamii, tunapaswa kufanya namna gani shughuli za maendeleo. Kwa hiyo mimi niombe na watu wengine tulioko hapa na wazazi tulioko hapa, hata sisi vijana tulioko hapa tuna watoto. Siku nyingine tukifanya hii kazi tuite na watoto wetu waje wao. Embu atango wadoi. Mfokrose. Bana tango, lakini ajifunze, kwa sababu tunachoangalia sio kwamba mikono yake itafanya kitu gani, lakini kitu gani kinachoingia kwenye akili. Akiweka ugoko unaweka chuma. Mungu awabariki, asanteni sana.
Mheshimiwa Mbunge, na kuchangia 100,000 kuongeza hiyo hela ya nyama.
Jamani, mwenyekiti wa UWT mkoa ameongeza 100,000, kwa hiyo imekuwa 400,000 kuongeza nyama vijana wa kale. Katibu wa UWT naye naona yuko anazichanga hapa.